Visiwani vipi samaki zinapatikana
Ndio kipindi chake hichi za mvua,
kwa sababu ya mvua?
mvua zikiwa zinanyesha.
Sasa hivi kwa mfano kilo inakuwa kiasi gani?
Kule kilo hawauzagi kwa kilo nadhani,
Mm.
wanatumiaga ndoo, wanatumiaga ndoo kama vile ndoo ndogo ile inafika 30,000, 35,000,
Ile ndo ndogo.
ambayo inakuwa na samaki tofauti tofauti.
Mm. Na ndoo kubwa.
Kubwa inafika 60,000 na
Lakini wavuvi wanaingia baharini kweli na upepo au hamna upepo?
mimi sivui sivui toka siku nyingi.
Kile kipimo kila kingine kile pale juu ya ile boksi. Mm.
Dokta, lakini unakutana na watu wa hivi wengi ambao wamechelewa sana.
Hapana, sio wengi.
Hmm?
Ni kwa hesabu. Unajua HIV bwana inahitaji ufundi sana hii kitu, na ndio maana wengi wanasema ni jambo haliwezekani, walaumu. Unaona Unigold haikutoa mpaka mwisho, nusu imekataa. Hii inaonyesha wiki. Sasa tuangalie mpaka dakika 10, 10, 15 tu.
Nashangaa nakuja mpaka wiki kabisa, tena rudi.
Lakini ngojea tutabadilisha, tutatengeneza, nafikiri kuna kitu tutatengeneza,
Najiulizaga sana, mbona napata wiki nzuri tena narudi, alafu ukiangalia sikatishi dawa kwanza.
kuna kitu tutafanya tu hapa, tutaona. Inabidi kesho uje. Acha tusubiri hizi dakika 10 tuone mpaka mwisho tumefikia wapi.
Maana nimerudi juzi, ningetaka nije jana, sasa ngoja leo nipumzike kwanza, nitaenda kesho.
Ungekuja jana, ina maana tungepima alafu tungetizama ya leo, kama leo ndio nilikuwa natengeneza dawa, ina maana ningejua nini cha kufanya.
Dawa dokta, kuna dawa fulani hivi sasa hivi wamezitoa huko hospitalini,
Mm.
Mm.
Wanaziita sijui dawa kinga.
Mm.
Wewe ushawahi kusikia wewe? Ni mpya hizi.
Kila kinachofanyika najua, ila sitaki kutia neno kwa sababu
Eh. Mm.
wache Watanzania wenyewe wafike.
Hizi unazizungumzaje hizi? Kwa sababu kama mtu ambaye nataka niingie naye mimi katika masuala ya ndoa, siku moja tulikwenda hospitali tulishauriwa hili swala.
Mhm.
Kaambia kwanza usitumie kwanza, subiri mpaka nizipatie ufumbuzi hizi dawa.
Ukishazitumia ndo unafanyaje?
So wenyewe wanaziita dawa kinga kwamba akishatumia zile hawezi kupata maambukizi.
Mm. Mhm.
Nasema anatumia kwanza wiki mfululizo bila kukutana na mtu yoyote.
Mm.
Baada ya wiki ndio ataendelea.
Mm. Mm.
Hapo penyewe anaanza kula moja moja,
Kwa muda wa siku ngapi?
anakula siku zake zote mpaka labda mtu wake afikie, labda akishapima viral load akishakuwa chini ya 50 ndio anaweza akaacha.
Mm.
Anasema huwezi kupata maambukizi ya mtu ukiwa chini ya 50.
Mhm.
Kwa hiyo kuacha kwake anategemea utumiaji wa dawa kwa yule mgonjwa. Akitumia dawa vizuri, na maana viral load akishuka kufika chini ya 50, mwenzake anaweza akaacha kutumia zile dawa kinga.
Kinga itakuwa imeshatosha.
Wanasema ikishakuwa chini ya viral load chini ya 50, anasema pale huwezi tena kumwambukiza mtu,
Mimi sijakataa, ndio nasema kinga itakuwa imepatikana.
kwa huyu mwanamke au kwa huyu mwanaume. Kwa mwanamke.
Kati ya wote, kwa labda mwanamke au mwanaume, utakula dawa kinga sawa, labda mpaka ifikie viral load inasema 0.
Mm. Mm.
Tunauliza kinga itakuwa tayari imeshapatikana?
Ai.
Hello. Nipe kama dakika 5 hivi 6 hivi nitakuwa huru kidogo. Swali langu ni kinga itakuwa imeshapatikana?
Mm. Hao wanasema si akianza kutumia ile wiki ya kwanza.
Kwa mujibu wa kauli yako unatumia wiki moja.
Ehe.
Baada ya wiki moja unatumia kila siku kidonge kimoja.
Eh.
Sawa?
Maanake wiki moja anatoka.
Mpaka viral load isome chini ya 50.
Mm. Mm, ndo ataacha kutumia.
Ndio ataacha kuendelea kutumia.
Mm.
Ndio swali langu, kinga itakuwa imeshapatikana ikiwa viral load chini ya 20?
Sasa sijajua hapo kwamba kinga itapatikana. Anasema lakini hata kutana na mtu ambaye hatumii ile dawa hawezi kumwambukiza.
Sasa kwa nini?
Kwa maelezo yao akiwa chini ya 50.
Si ndio nasema?
Mm.
Kwa maana hiyo hao wote wenye viral load chini, kwa nini maambukizi yanazidi kuwa mengi sasa na watu hawezi kuambukiza?
Ila sijaelewa.
Lakini nawauliza vizuri maswali au mnatuuliza sisi tusiwape hizo dawa?
Ah, nawaulizaga na majibu yao si ndio hivyo. Sasa nishamuuliza akishaacha sasa. Na mimi nakuwa bado sijapona, siwezi kumwambukiza.
Mm.
Sasa nimuulize swali hili. Sasa anaachaje na mimi bado sijapona.
Mm.
Bado mgonjwa afu naachaje kumwambukiza?
Mm.
Anasema ukishafika hiyo chini ya 50 unakuwa huwezi kumwambukiza hata kama patakuwa na mchubuko wote. Nilikubali lakini
Kwa hiyo nasema lakini yeye ndio daktari amekwambia.
nikasema nitalifanyia kazi. Ah, unajua bana
Mm.
wengine si hizi kazi wanazifanyaje? Kama unaona uzia, yani wanaweza wakafanya maamuzi ambayo hata sio sahihi, ili mradi tu kuondoa ile uzia.
Ah, kuondoa njiani.
Eh, eh. Sisi tunaenda kupata huduma kule, tunakutana na hivyo vitu vingi. Unaona kabisa ni hichi tunajibu tu, lakini
Mm.
na mgonjwa wa dokta kwa ratiba zetu za hospitali kuhoji maswali mengi na kwa ngumu sana.
Mm.
Wagonjwa wengi hatuwezi kuhoji.
Kwa nini?
Wengi, sio mimi tu, wengi huwezi kuhoji, yaani wengi wewe vipi, kwani huulizi?
Mm.
Yaani kule mazingira kule unashindwa kuuliza, yaani mtu anakukata ile hata ile mudi ya kuendelea kuuliza,
Mm. Mm.
inabidi ukubali.
Bidi ukubali matokeo.